Mtazamaji, katika kaunti ya Busia, kizaazaa kilishuhudiwa nje ya bunge la kaunti ya Busia baada ya wafanyabiashara na madereva wa magari mjini Busia kuandamana wakipinga mswada ambao uliwasilishwa katika bunge hilo wa kutaka waziri wa ardhi Peter Odima na mwenzake wa michezo na utamaduni Paul Ikwenye kubanduliwa. Robert Malala ana mengi zaidi.
Kulingana na wakazi hao wenye ghadhabu ambao walikuwa wamebeba mabango ya kukashifu seneta Busia Okiya Omtatah, bunge la kaunti ya Busia pamoja na baadhi ya wawakilishi wa wodi, wamesema kuwa mswada huo hauna misingi yoyote ila kunuia kuyumbisha serikali ya Gavana Paul Otuoma.
Vijana power! Vijana power! Wakati tumekuwa nyuma kimaendeleo, tuliweza kukosa nafasi ya kufanyia kazi ambayo ilikuwa inaitwa vibanda za stage. Vibanda za stage wakati walikuja wakitaka kubomoa tulihusishwa, na wakati walitaka tena kurudi kujenga tukahusishwa. Kwa hivyo sisi tunataka kumpa gavana kazi rahisi na pamoja na waziri. Sisi tumetumia rasilimali zetu kujenga pale bus park ili tupate ofisi zetu za kazi.
Otuoma akishirikiana na waziri wake ambaye ni Odima wamekuja kwa wananchi wa kawaida, tukafanya public participation. Wakasema wananchi wa kawaida raundi hii ndio watakuwa na vibanda ya kufanya kazi town. Mimi nikiwemo kama mfanyakazi wa kawaida, nimepata nafasi na wenzangu wengine wa kawaida ya kupata nafasi ya kuweka kibanda. Nataka kuambia kwamba hakuna mwananchi ametozwa pesa kwenda kuweka kibanda pale.
Sisi hiyo mswada tumekataa katakata. Hatuwezi kukubali ati waheshimiwa wawili watatu ambao wanataka kujibinafsisha, walikuwa wanataka kufaidika ndani ya municipality hapa, ati wanataka pia wapewe sehemu ya kufanyia maendeleo yao, vibanda kujenga. Badala waende watafute njia ya kutafuta pesa kujenga kwa area zao, wanataka kuja kutaka kujenga hapa ndani ya municipal. Hao ni kina nani? We don't know them. We don't.
Wameelezea kusikitishwa na hatua ya baadhi ya wawakilishi wa wodi ambao wanatoka maeneo mengine katika kaunti ya Busia kuingilia miradi za maendeleo za mji wa Busia ambayo inahusisha wodi ya Burumba, Mayenje na Ngoromu, huku maeneo yao yakisalia nyuma kimaendeleo.
Hapa ni municipality. Municipality iko na viongozi wao ambao ni Richard Okello, municipality Mayenje, Tony Onyango Opondo, municipality Burumba, James Ongole, municipality Angorom. Hao ndio viongozi. Tukiwa na matatizo tunaweza kuwafikia na kuwaambia matatizo yetu, na hata wakati tumefanya mikutano wamekuwa wahusika na hata wakakubaliana na miradi ambayo tunaendelea nayo. Hatutakubali mtu mwingine kutoka Marachi Ward kukuja kutupanga town.
Kuna makateli ambao mimi nataka kutaja majina sahihi. Niseme nisiseme? Sema. Niseme nisiseme? Sema. Wa kwanza anaitwa Bwana Kubasu Maina akitoka Marachi pale Bumala, Mheshimiwa Gadi, Mheshimiwa Akinda na Mheshimiwa Masinde.
Bumala.
Tafadhali muko na wodi zenyu ambayo mna represent.
Kwa gavana wetu, siku yenye tulibomolewa tulilia sana. Hatukuona senator akikuja kututetea. Kwa nini saa ya kugawa ndiye anakuja saa hii?
Hayo yamejiri wakati wawakilishi wa wodi katika bunge la kaunti ya Busia wakipendekeza kubuniwa kwa kamati maalum, yani ad hoc committee, ili kuchunguza madai ya ufisadi na matumizi mabaya ya afisi yanayowakumba mawaziri hao wawili, jinsi ilivyowasilishwa na kiongozi walio wachache bungeni humo Zacchaeus Kubasu wa wodi ya Marachi Kaskazini. Aidha, Spika Busia Frederick Odilo ameipa kamati hiyo maalum itakayobuniwa siku 10 iwe imeleta ripoti hiyo katika bunge hilo ili kutathmini iwapo mawaziri hao wana hatia. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Asante sana Robert Malala kwa taarifa hiyo. Licha ya shule ya msingi ya Mtakatifu Mathias